Mheshimiwa Oran Manase Njeza atafuatana na Mheshimiwa Stanislaus Mabula, Mheshimiwa Anne Kilango Malecela ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana na mimi kunipa fursa hii ya kuchangia hii wizara muhimu ambayo inafanya kazi nzuri. Kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kweli kwa kazi nzuri anayoifanya. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza ulipokuja Mbeya uliweza kutusainia mkataba wa barabara muhimu wa njia nne kuanzia Uyole mpaka Songwe, licha ya wewe unasema kutoka Uyole mpaka Ifisi. Mheshimiwa Waziri, hiyo ni hatua nzuri sana kwa sababu uchumi wa Tanzania kwa kiasi kikubwa unategemea zaidi barabara hizi za Tanzam. Na juzi jana umeongelea kuhusu kujenga barabara hiyo ya Tanzam kipande cha Igawa mpaka Tunduma kwa PPP, kwa EPC plus finance. Hiyo ni hatua muhimu sana. Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana, ulipokuwa unasaini mkataba pale Mbeya, uliwaahidi wananchi wa Mbeya vijijini kuwa bajeti hii utahakikisha kuwa barabara ya Mbalizi Shigamba inakuwemo kwenye bajeti hii ili ijengwe kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Waziri, nakuamini sana, nina imani kabisa kuwa ile ahadi yako kwa wananchi sio wa Mbeya tu, lakini wa Tanzania nzima ni ahadi muhimu na utaitekeleza. Mheshimiwa Waziri, pia kuna barabara ambazo ni kiunganishi kikubwa kwa nchi zetu zinazotuzunguka Malawi pamoja na Zambia, lakini vile vile inakulisha uwanja wa ndege. Kuna barabara ya Isyonje Kikondo Makete, ni barabara muhimu sana. Mheshimiwa Waziri, hebu chukulia hiyo umuhimu wa kipekee na kuipa kipaumbele ili iweze kujengwa haraka, kwa sababu uchumi wa mikoa yetu Njombe, Mbeya, Ruvuma, Iringa inategemea zaidi usafirishaji wa mizigo ili iweze kubebwa na kupelekwa nje kwa ajili na Tanzania iweze kupata pesa za kigeni. Lakini barabara nyingine ambayo ni muhimu, Mheshimiwa Waziri, ni barabara ya Mbalizi Chang'ombe Mkwajuni kwenda mpaka Makongorosi. Kwa umuhimu wake, namuona Mheshimiwa Mlugo amekuja kukaa hapa hapa karibu ili nisije nikasahau kuizungumzia. Mheshimiwa Waziri, hii barabara ni ahadi ya muda mrefu sana, lakini imekuwa haipewi umuhimu. Na kuomba sana katika bajeti hii, hii barabara ipewe kipaumbele cha pekee iweze kujengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Waziri, wenzangu wamezungumzia umuhimu wa nchi yetu wa kijiografia, kiushindani. Tanzania Mwenyezi Mungu ametupa neema ya sisi kiushindani, akatupa jiografia nzuri. Tuna bandari, tuna maziwa, lakini bado hatujazitumia vizuri hizi Mwenyezi Mungu huu upendeleo aliyotupa. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, bandari yetu ya Dar es Salaam ufanisi wake ukilinganisha na bandari zingine, sisi inawezekana ni wa pili kutoka wa mwisho, na wa mwisho nafikiri ni Mogadishu, Somalia. Sasa hatuwezi kuanza kujilinganisha namna hiyo. Tuchukue hatua za haraka ili tuboreshe ufanisi wa bandari yetu. Na sio kuboresha bandari tu, lakini tuboreshe na reli zetu. Naipongeza serikali na Mheshimiwa Rais kwa pesa nyingi alizozipeleka kwenye SGR. Lakini tunakuomba Mheshimiwa Waziri, kwa umuhimu huo huo, ebu iboreshe reli ya TAZARA. Reli ya TAZARA ni muhimu sana sana kwa ushindani wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini bandari vile vile ya Katanga kwa ajili ya soko la DRC. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tunapoteza biashara yetu kwa kiasi kikubwa kwa nchi jirani, kwa bandari jirani, kutokana na ufanisi tulionao kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Mfano mdogo tu mwenyekiti, Kwa kupitisha mizigo yetu Zambia, Tanzania inapoteza karibu bilioni 60. Bilioni 60 kwa kipande tu hicho cha Tunduma mpaka Zambia ili mzigo ufike Kongo. Hii sio pesa ndogo. Hii pesa ukiijumlisha kwa miaka mitano inatosha kabisa kuboresha bandari ya Katanga na hata kujenga barabara kwenda Lubumbashi. Hiyo itaongeza ufanisi na vile vile itaongeza na ushindani. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, toa umuhimu kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam ipate wawekezaji wazuri, na biashara sio ifanye serikali. Biashara tuachie watu binafsi. Mfano ni TAZARA, watu binafsi wamefanya vizuri na TAZARA imepata pesa nyingi kwa sababu ya wale watu mliokodisha wafanye biashara ndogo ya TAZARA. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini vile vile kuna changamoto zingine ambazo ziko bandarini kutokana na ufinyu wa bandari yetu. Mimi binafsi naona bandari ya Bagamoyo itatuweka Tanzania mahali pazuri zaidi, na tusifikirie kujenga wenyewe, tufikirie uwekezaji wa wenzetu kwa PPP. Nina imani bandari ya Bagamoyo ambayo ina kina cha asili cha mita 18 ina uwezo wa meli kubwa kuja Tanzania za kubwa za mita mpaka 400. Hiyo itatufanya sisi tuweze kufanya biashara vizuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini vile vile nilikuwa naangalia shirika letu la ndege la Tanzania. Wenzangu wameongelea ni namna gani tuliweke katika position ambayo inaweza kufanya vizuri zaidi. Mimi ningejikita zaidi kuhakikisha kuwa tunanunua ndege za mizigo, lakini tunajenga viwanja vya ndege vingi zaidi na hivi vilivyopo tuviboreshe. Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inunue ndege za ziada za mizigo ili tuweze mizigo yetu tuweze kufanya vizuri kwenye soko la dunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Njeza.